Oh yes, mambo vipi ladies and gentlemen, brothers and sisters, hii hapa ni Bona Entertainment. Mimi naitwa Once More and here we go. E bwana, kutokea kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake msanii kutokea lebo ya The African Princess anayefahamika kwa jina la Yami TZ. Hichi hapa ni kichwa ambacho usajili wake hauna hata wiki moja, na this time around yuko mjini na anatamba na ngoma zake kadhaa ambazo ameimba fresh na ni ngoma ni kali na anafanya vizuri, au vipi bana? Yes, sure. So ukizungumzia Yami TZ ni moja kati ya kipaji ambacho kiliweza kuonekana kupitia TikTok au mitandao mbalimbali ya kijamii hasa hasa TikTok. So this time Yami TZ yupo pale chini ya lebo ya Nandy inayofahamika kwa jina la The African Princess, na kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mwanadada huyu hapo kusajiliwa na kutambulishwa rasmi katika lebo ya The African Princess kutokea kwa Nandy, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka wazi hisia zake anavyojifeel the way ambavyo this time alivyo na akilinganisha kule ambapo alitokea. Aliposti video akaambatanisha na caption ambayo inasema, kila nikiangalia hii video najawa na machozi ya furaha sana. Hapa nilikuwa wala sina wazo kwamba iko siku mimi huu wimbo utasikika kwa Watanzania na mimi eti naanza kuwa na mashabiki. Da, Mungu awabariki sana. Kwa kumalizia, Yami akasema kwamba ewe kijana mwenzangu mwenye ndoto ya chochote, kila kwenye maombi ya Mungu hawezi kukuacha, atakushika mkono tu, usikate tamaa. Umeona bana? Yes, sure. So hiyo hapa imekuwa ni moja kati ya message kutoka kwa Yami TZ akiweza kushare a lot jinsi ambavyo anajifeel mara baada ya kuwa chini ya The African Princess label. Namzungumzia Nandy as a big boss. Ladies and gentlemen, ndo hayo tu for now. Until the next time, mimi naitwa Once More. Usiache kusubscribe on your YouTube channel. Until the next time, pow pow.